Bado yupo. Misimu miwili mmekosa.
Kweli kweli nimemuona. Kweli nimemuona mdaka mishale yupo, lakini wakati ule sisi anadaka mishale, sie tukawa tunarusha uchelewa.
Yeah.
Lakini sasa hivi Kibu kapata dawa, kumbe urushe mkuki auone. Kwa hiyo mishale tena haturushi, watu wanarusha mikuki tu.
Yule Kibu yule.
Kibu ye mwenyewe, au umesahau?
Nakumbuka aliwadungua kwenye ile mechi ile.
Ndio mkuki ule. Kwa hiyo ina maana haturushi tena mishale. Dawa yake tushaipata mkuki, na sasa hivi tumepania kumpa zawadi Mama Samia Suluhu.
Zawadi ya nini tena MZARAMO?
Zawadi, unajua Jakaya alipokea goli 5 kama unakumbuka.
Goli tano, nakumbuka.
Sasa huyu akupokea, kapokea mbili. Mbili, kazi kubwa anayofanya Mama Samia, angalia kazi iendelee, madaraja yanajengwa. Sasa hivi kuna watu wametoka huko. Umeona kama nani rafiki yangu Salimu Abdalla Mhana yuko Oman. Anaishi huko huko, kaja huku kaona Ubungo, kaona sijui wapi Tazara Mfugale, wapi na wapi, akasema aisee, hii Tanzania hatari. Kazi kubwa anayofanya kazi Mama Samia Suluhu, anatakiwa apewe zawadi na yeye. Kwa hiyo zawadi ni kuhakikisha kumpiga Utopola goli za Oloya, kwa sababu kazi yake kubwa za Oloya, kilichomkuta Oloya ndio inatakiwa kimkute Utopolo, iwe zawadi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa bwana MZARAMO. Kuelekea Simba Day naona kasi ya tiketi imekuwa kubwa sana. Hapo nazigawa MZARAMO. Mbona? VIPA ngoma imeisha mapema kabisa.
Sio imeisha, Platinum imeanza kuisha, haijawahi kutokea VIPA.
Kwa sababu mzunguko umepunguza, umeweka 5.
Haraka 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 haraka, mzunguko lazima uwe 5,000. Unawekaje zaidi sasa?
Mngeweka 10,000 mngetoboa. Mngeweka 10,000 ya kwa kiingilio mngetoboa.
Sasa viongozi wetu sisi hawana shida iliyopitiliza. Tuna mchezaji hatujavunja naye mkataba bado.
Pesa ipo.
Pesa tunayo. Sasa wale hawana hiyo.
Tegemea jezi wala nini?
Wao wameweka kiingilio hicho cha 10,000.
Cha 10,000.
Cha 10,000, si umeona?
Yes.
Umewaona watu wanaingia bure. Gari ilikuwa Costa iko Mtongani. Watu wao wanatekwa, wanatekwa, wanaingizwa twendeni Taifa. Wameenda wanaingizwa kwenye nani? Wanaingizwa getini, wameingia bure. Na nyinyi mmeona au hamjaona zile clip za watu wanaingia?
Tulijua za zamani bana MZARAMO.
Za zamani wapi? Si juzi wameingia bure.
Za jana.
Wanaingizwa bure. Sasa unaweka 20 alafu watu wanaingia bure. Kwa hiyo Simba si hatuna hiyo. Simba imeweka kiingilio reasonable. Kuna watu wanauza mifuko hii ya kutembeza, faida yao ni ndogo sana, shilingi 50, shilingi 70. Umeona? Sasa yule Simba ni ya kwake pia, kama nilivyokuambieni, Simba, mashabiki wa Simba ndio wenye Simba yao. Sasa hela yao kipato ni kidogo sana. Kwa hiyo lazima wapewe kiingilio chao ambayo mzunguko waingie wafurahi. Sasa uwakomoe wale kisa kwa kutaka kupata wewe. Wale wamepitishiwa kapu bila kujijua. Yaani wamechangishwa michango ya usajili.
Lakini MZARAMO, inabidi Malone tumuone kwa shilingi ngapi na Skud tumuone kwa shilingi ngapi?
Maloni utamwangalia wewe, Maloni
Tufanye mizunguko kule.
utamwangalia kwenye kimataifa.
Kimataifa.
Amekuja kwenye kimataifa atafanya vizuri.
Sio level ya
Kwa hiyo itakapofika kimataifa Maloni ataangaliwa sio na hela, ataangaliwa na mashabiki 60,000. Yaani tofauti na mtu kuangaliwa na mashabiki 1500.
Kwa Malone hataki kucheza, sio level yake kucheza ile quality.
Yaani huwezi kumwangalia na mashabiki 1500. Maloni ataangaliwa na mashabiki 60,000 uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Wakati huo nina mgegedua Wydad au na mgegedua Al Ahly.
Na Skudu tunamwangalia kwa shilingi ngapi?
Huyo labda na Marumo, lakini ndio ishaisha na Luza sasa hivi hakuna. Asipojitahidi hapa tena hamna tena kule. Ajue hilo. Asipojitahidi hapa akacheza japo makundi. Na target yao si umejua makundi.
Ni makundi kumbe.
Makundi ndio target yao, sio shasema au hamjawasikia au hamwaoji. Target yao wao ni makundi.
Tunaoje.
Lakini sisi target yetu ni robo finali kwenda mbele huko, yani kuvuka robo finali. Kwa hiyo kabla ya yote kwanza tutaanza kumwangalia mechi ya Super League.
MZARAMO, wewe ni mtu wa football na muda mwingi unapenda kuambia watani ukweli, si ndio?
Hey.
Mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mtu wa kuongea ukweli. Jana imetrend video akionekana Gael Bigirimana Avic Town, amevaa jezi namba 9 ambayo imezua gumzo. Una cha kumwambia mtani kama atamrudisha Gael Bigirimana kwa kweli na competition msimu ujao? Ama sajili bado. Dirisha halijafungwa.
Wao waendelee. Ukiona hivyo ujue bado hawajamalizana vizuri. Ukiona hivyo ndio hivyo. Ndio maana hata wale wa mkono wa kwaheri unawaona wameenda TFF kudai haki yao. Juma Shabani, yeye ni Kibangala, lakini unamwangalia beki la chani vipi? Kavunjiwa wapi?
Beki la chana Mamadu.
Sasa walikuwa wanatafuta hela kwenye ile, ndio maana wakaweka kiingilio 10,000 na kule 40,000 ili wapate hela ya
Na wamepata.
Kwa hiyo na huko unavyoona ndo walikuwa wanakusanya kusanya ili, kwa hiyo ina maana si hatushangai sasa hivi hao wamekuwa wazee wa kapu, wanawachangisha mashabiki wao bila kujitambua mashabiki kuwa wanachangia usajili.
Wanasema wamesajili wachezaji wenye thamani bwana.
Wenye thamani wapi? Wenye thamani wapi? Mimi labda nikwambieni kitu kimoja. Hamjamsikia Engineer Hersi si alisema usajili tushamaliza baada ya asiye kumnyotoa Fabrice Luamba Ngoma? Si alisema na Ally Kamwe alisema wamemaliza usajili. Sasa Yanga wananchi ishapita, usajili kweli wamemaliza? Ile si ndio tamasha mahususi la kutambulisha nani tumeacha na nani, na picha pamoja inapigwa siku ile. Sasa wamemaliza? Hawajamaliza. Ina maana walikuwa wanakusanya hela wakamalize, lakini wao walisema tushamaliza, wachezaji wote waliopangwa kusajiliwa washasajiliwa, bado kutambulisha. Sasa wamenaniwa, alafu cha kutambulisha hakuna. Hapo ndo unapata kobwina umoto midevu hiyo kwaka, wanapuliza moto huku ndevu zao wanaungua.
Bwana, shukrani.